Nasema kule Canada kulitokea kisa cha kusikitisha sana. Tabibun muslim, daktari mmoja anasema alikwenda katika ghurfatul inaya, kile chumba cha inayatul murakaza ICU, akampata kijana, akimwangalia mandhari yake, faili yake, kuta jina Muhammad, akajua huyu ni Muislamu mwenzangu. Unajua watu wanapoonana katika miji migeni, zile roho hupata kurudi katika udugu wa asili. Wazanzibari wakionana huko Ulaya wanaunda umoja wa Wazanzibari, wakati hapa hawataki kuwa pamoja. Wakienda huko Mwanza utasikia kuna umoja wa Wazanzibari. Watu wa Tanga wakija hapa sasa kuna umoja wa Watanga. Watu wa Mombasa wakiwepo kuna umoja. Sisemi kwamba wasifanye watu umoja, lakini nasema ule udugu mnapoonana katika nchi ambazo sio za kwenu, mnajaribu kuwa pamoja. Sasa na ukienda kumuona ndugu yako Muislamu katika nchi za makafiri, unaona huyu ndugu yangu, unakuwa karibu zaidi naye kuliko mtu yoyote mwingine. Hata kama wewe unatoka Senegali, ni yule anatoka Asia au yule anatoka Europe, au mnakuwa ndugu kwa sababu ya ule udugu wa Kiislamu. Basi daktari alipomwona na jina Muhammad akawa karibu naye sana, akawa anampa tiba, kaangalia maradhi yaliyomsibu ni maradhi ya ukimwi. Akasikitika sana kwa sababu ni maradhi hatari ambayo mpaka leo hakuna tiba. Usiku wake akampigia simu mzazi wake, alipokea mamake, akamuuliza hali zao, akamwambia sisi ni Waislamu, naam, tunatoka moja katika nchi za Kiarabu inaitwa Lebanon, na mwanangu alikuwa mzuri, afya yake njema, na alikuwa katika hali njema, lakini lamma taarafa ila fatah, kuna mwanamke mmoja hapa alijuana naye akafanya naye urafiki, huyo ndo alomwambukiza maradhi hatari ya ukimwi. Kwa hiyo inasikitisha sana mimi kumuona mwanangu katika hali hiyo. Naomba msaada wako, mtizame vizuri. Daktari akamwambia, nakuomba uje haraka kumuona huyu mtoto kwa sababu hali yake inaonekana sio nzuri. Kuna ishara ambazo si nzuri zinapita pale katika kompyuta. Mama akasema sasa hivi nina shughuli, lakini baadaye nikipata fursa nitafika hapo. Baada ya muda, nasi anamwambia daktari, yupo mama anakutafuta. Kamwambia mimi ndo mama yake Muhammad. Akamwambia mtoto yuko katika hali, au kijana umri wake miaka 25, yuko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo nataka uwe karibu naye kila mara, huenda roho yake ikatoka, hakuna mtu pale. Kwa hiyo kuwa karibu. Muislamu anatakiwa wakati wa sakratil maut apewe talqin. Mtume asema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, laqinu mautakum. Haraka haraka mtu mfanyie talqini, ukimwona na roho ndo inatoka. Kwa hiyo kaa karibu naye, natakiwa mtu wa nyumbani awe hapa, anamsomea Qur'ani, anamfanyia dua, anamfanyia talqin. Alikuwa surprise yule dokta aliposikia mama anasema Qur'ani mimi sijui kusoma. Sema umeniambia Muislamu wewe? Kanambia naam. Unasali? Kaambia ndio. Sasa unasali vipi wewe wakati unaposimama katika qiraa, katika wakati wa qiraa suratul Fatiha? Anasema sisi wenyewe tunasali Idi mpaka Idi, Suratul Fatiha huijui. Daktari akaona hapa kuna kazi kubwa. Na usishangae ndugu yangu Muislamu, wapo Waislamu Suratul Fatiha hawaijui. Na haya ni maradhi mengine ya umma. Si tunaenda kutibu malaria kwa madozi ya aina mbalimbali, tunaenda kutibu kila aina kwa madawa, lakini kuna maradhi haya hatuyatafutii tiba. Ni kitu gani kikubwa kibaya kinatisha kinanuka kiovu kama ujinga? Tena ujinga wa kutojua Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Muislamu anachekesha kama hajui kusoma Qur'an, hajui hata hadithi moja ya Bwana Mtume.
Kama yule alioambiwa mwanao kafa, akasema mwanangu Mungu atamhurumia na maswali mazito ya Haruta na Marut kaburini. Watu wakashtuka, mzee anasemaje? Anasema mwanao kafa, akasema Mungu amrehemu amsahilishie maswali ya Harut na Marut. Akaambiwa sio hao malaika wa kaburini. Akasema Jaluta na Talut. Wale wakamwambia sio hao. Wasema ala, sio Yajuj wa Majuj. Kila anavyoambiwa sio, naongeza wengine, hata Munkar na Nakir hawajui. Basi mtoto yuko pale, yuhtadhar, roho inatoka. Mama msomee angalau Suratul Fatiha, anasema sijui Suratul Fatiha. Daktari akawa ndiye mwenye kumsomea kijana yule, akamsomea huku anamwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, angalau aisikie ile kauli ile iwe neno lake la mwisho kutoka katika kinywa chake. Kijana amepata sakratil mauti, hajui kunaendelea nini, lakini anasikia, kwa sababu hata mtu akizimia akiwa katika ghaibuba, we msomee, mpe tashahud, mpe shahada, anasikia japo yeye hazungumzi. Anasema alipopata nafuu kidogo akaanza kutetemesha mdomo wake. Daktari akasema alhamdulillah, sasa anaanza kuzungumza, pengine atatoa kilma cha tauhid, atatoa shahada huyu. Lakini alikuwa shocked. Dokta aliposikia mtoto kijana anasema I can't, la astati, la astati, siwezi, siwezi toa shahada, siwezi, siwezi. Kisha mwisho aliuliza aina fulani, yuko wapi fulani, akimtaja girlfriend wake, yuko wapi? Yeye ndo anaweza kuja hapa angalau nikapata burudani, yuko wapi? Mtafute, yuko wapi? La astati, la astati, siwezi kusema la ilaha illallah, siwezi kusema la ilaha illallah. Daktari alihuzunika sana, akawa mkali kwa yule mama, akamwambia wewe ndo responsibility zote unazibeba kwa mtoto huyu. Kwa nini mmeishi katika mila ambazo hazitambulikani wakati nyie ni Waislamu? Akasema mwanangu huyu alikuwa anasema siku moja kwamba kifika mwisho mwisho wa umri wangu, tizama kauli ya mtu jahili, mwanangu alikuwa akiniambia ikifika mwisho mwisho wa umri wangu nitakwenda Maka kuhiji, nitakwenda Maka kuhiji. Sasa ulijua mwisho mwisho wa umri wako ni lini wewe? Na hizi fikra huenda ikawa baadhi yetu tunazo pia. Kila siku tunasikia matangazo hija hija, labbaik allahumma labbaik. Mtu anasema sasa hivi na miaka 30, kifika kama 55 60 huko ndo nitajiunga na hawa watu, kwa sababu sasa hivi nikienda mapema sana, mie kijana nitakuja kuasi bure, alafu hija yangu itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo nasubiri angalau nishakuwa mzee, siwezi kufanya chochote. Sasa hivi ni mtu wa msikiti tu, naenda zangu Maka, narudi zangu na kanzu kama kioo inavong'ara na mtasbii wangu, sitoki Masjid Jibril, kwa sababu hapo nitakuwa sina tena. Lakini bado kijana, unaenda kijana Maka, unaenda kufanya nini? Uwezo unao, kila kitu ambacho unapaswa kufanya uwezo wake upo, lakini unaakhirisha. Na mama huyu anasema, mwanangu anasema mwisho wa umri wake sayahuju baita Allahi alharam, huko atakwenda kuhiji baadaye. Unajua wewe lini utaishi mpaka umri gani? Hakuna mtu anajua umri wake mwisho wake lini. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hujui lini utakufa. Sasa kama mtu hujui lini utaondoka duniani, hujui lini utafilisika, hujui lini utaumwa, hujui lini utakosa, hujui lini utapanda cheo, hujui lini utashuka, hujui lini utafukuzwa, haraka haraka patiliza mapema mapema. Mtume anasema ightanimu khamsan qabla khamsin, patilizeni kufanya mambo matano kabla hamjapatwa na hali nyingine tano. Hayataka qabla mautik, Patiliza uhai wako kabla ya kifo chako. Sasa hivi uko hai, kuna kifo. Sasa hujui kifo kinakuja lini, pengine leo, pengine kesho. Sasa yepi ambayo umeyatekeleza katika arkanul islami alkhamsa, nguzo tano hizo, Uislamu wako ukamilike. Kama huna uwezo ni mambo mengine, lakini uwezo unao, kwa nini unaakhirisha? Kwa nini unasema saufa af'al? Sasa mauti yako yatakuja ghafla. Patiliza uhai wako kabla ya mauti. Wa ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri wako kabla ya ufukara haujaja. Sasa hivi una uwezo, naam, upatilize uwezo. Sasa upatilize katika mambo gani? Upatilize katika mambo gani? Patilize katika mambo ya kheri, ndio analokusudia Mtume, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili ni yule mwenye kuidhalilisha nafsi yake katika mambo ya kheri, akaituma katika mambo ya kheri, akaikataza katika mambo ya shari. Wa amila lima ba'da almaut, naam, akafanya kazi kwa kile ambacho baada ya kifo chake. Kwa hayataka qabla mautik wa ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri wako kabla ya ufukara wako. Utajiri una mambo mengi ya kufanya, kama kwenda Maka kuhiji, kama kutoa zaka, kama kutoa sadaka, kama kusaidia wasiojiweza, waliokuwa mayatima, mafukara, wajane, wenye shida mbalimbali. Haya yote ndio unaambiwa upatilize. Ya lalasaf, kuna wengine hawapatilizi, wanakuwa na mali nyingi, baada ya hapo wanakufa, mali nyingi wanaziacha vile vile, hakuzigusa. 95% ya mali yake iko duniani, alichotumia yeye ni 5% katika mali yake, alichosaidia ni 0% katika mali yake. Sasa wewe umefanya nini katika dunia hii? Ni ile matumaini ya muda mrefu kwamba mi tajiri kama hivi nitakuwepo tu, na wasiwasi gani mimi? Kwani nikiwa mgonjwa nitakwenda India. Usifikirie mimi mtu wa Mnazi Mmoja au uko Muhimbili. Mimi hapa stage ya kwanza angalau ndogo ndogo hapo Nairobi, Kenyatta nini Hospital, au angalau mimi nikipata shida yoyote sina wasiwasi, naenda tu kudraw pale, basi shida zinanikimbia. Unapata hope ya hali ya juu na mali yako uliokuwa nayo, unahisi kama utaishi milele. Na kila mwenye mali hudhania kwamba hana matatizo maadamu pesa ziko mfukoni. Kumbe anasema Abu Tammam, msikilize Abu Tammam anasemaje. Abu Tammam ni mshairi mmoja alikuwa anaona mbali, anasema qad yun'imu Allahu ba'dha an-nasi bilbalawi wa in 'azumat, Mwenyezi Mungu huwaneemesha baadhi ya watu kwa matatizo hata yakiwa makubwa kiasi gani. Wayabtali Allahu ba'dha an-nasi bin-ni'ami, na kuna watu vile vile hupewa matatizo kwa neema ambazo Mungu amewapa. Subhanallah, Abu Tammam aliona mbali, na hii ni kawaida ya washairi. Anasema watu wengine huneemeshwa kwa matatizo na wengine hupewa matatizo kwa neema. Unaweza kuona matatizo, kumbe ndo neema yako hiyo matatizo. Kweli, na imeshawahi kutokea na mifano hai ipo mingi. Al-Imamu Sarakhsi, Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Hanbal, hawa wameifainisha dunia kwa ilmu zao, lakini mengi katika mambo ambayo yameleta faida waliyafanya wakiwa jela. Je, jela ni mahala pazuri kwa kukaa mtu? Kuna Sarakhsi alitupwa kisimani. Kule kisimani kule akili yake ilikuwa inafanya kazi kweli kweli. Alitoka kisimani na mujalladati zaidi ya 8 katika elimu ya sheria. Shari mara nyingine huzaa kheri. Qad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Allah anasemaje? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Mara nyingine mnakichukia kitu nyie, kumbe ni kheri kile kitu, japokuwa ni cha shari katika mambo. Na huenda mtu mara nyingine akapata matatizo yale yale matatizo yake ikawa nuktatu tahawulin, ndo point, ndo stage ya kubadilika kwake.
Lile tatizo lilomsibu, kama ni maradhi, kama ni mitihani, pale ndo akili ikawa timamu sasa, kamgeuza pale pale, akarudi kwa Mola wake kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Kwa hiyo shari na za kheri. Sasa kad yunimu Allahu ba'dha an-nasi bilbala, watu hupata mitihani kwa neema na hupata neema kwa balaa. Sasa hizo pesa ulizokuwa nazo, usifikirie tu kila mwenye pesa huwa Mungu anampenda kama tunavyofikiria wanadamu. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim. Allah anasema huyu binadamu vipi, mbona haelewi? Amma al-insanu idha mabtala, huyu binadamu tukimpa mtihani, hakusema insani idha ma an'ama, hakusema tukimpa neema, akasema idha mabtalahu rabbuhu fa akrama, akimpa mtihani wa neema, kataja mtihani wa neema. Fayaqulu rabbi akraman, eti anasema Mungu ananipenda ndo amenipa. Na pia tukimpa mtihani wa kumkosesha, kusema Mungu ananichukia ndo amenikosesha. Allah anasema kalla, hesabu haziendi hivyo. Sio kupewa ndo dalili ya kupendwa, wala kunyimwa ndo dalili ya kuchukiwa, sio hivyo. Masala muhimu ni kufikiria kwamba hili Mungu amenipa ni mtihani wangu. Sasa je, nifanye nini kwa hili? Kwa hiyo Mtume anasema khamsan qabla khamsin ightanimu, mali kabla ya ufukara. Jambo la tatu anasema sihataka qabla saqamik, patiliza siha yako kabla ya maradhi yako. Sasa hivi umzima nao, na uzima wenyewe kila kiungo kiko salama. Tayib, kama kila kiungo kiko salama, una miguu yako, tembea, tafuta kheri kwa miguu hiyo. Una macho yako, tembea, tafuta neema za Mungu kwa macho yako. Mdomo unasema, hujawahi wewe kuona mtu ghafla hasemi tena, ghafla haoni tena, ghafla miguu hana tena, ghafla Mwenyezi Mungu amemnyima masikio, hana tena kusikia. Ghafla moja anaambiwa viungo vyake havifanyi tena kazi, moyo, figo, maini, mapafu, matumbo, kila kitu kinafika wakati kinafeli. Lakini ulikuwa na siha wewe, kwa nini hukusema napatiliza sasa hivi? Sasa hivi umepata siha, ndio unatamani, umepata maradhi, unatamani uende hija, huwezi tena, huwezi tena kwenda. Wewe uliokuwa mzima unashindwa na waliokuwa wagonjwa. Mmoja wao alikuwa na watoto 6, lakini alikuwa muqada, juu ya kiti tu kama hivi, hawezi hata kuweka mwili wake, bapa lake la uso wakati wa kusali chini ya ardhi. Yeye yuko hivi tu kwenye kiti kile kusali pale pale, yumi uimaan, anaashiria tu katika sala zake. Basi katika miongoni mwa siku alizosikilikana anasema, akaulizwa, unatamani nini wewe katika maisha yako? Akasema, wallahi mimi sitamani eti nipate siha au nipate uzima wangu au nipate nini katika mambo ya dunia. Ninachokitamani mimi, Mungu aniwezeshe angalau niweze kuweka bapa langu la uso chini wakati wa sala, niseme subhana rabbiyal a'la. Hiyo neema hiyo Mungu ameninyima. Wewe unaliweka, unalinyanyua, na hata hivyo hutaki kuliweka chini kwa ajili ya kujidhalilisha mbele ya Mola kwamba mimi nimeweka bapa langu la uso. Wewe, uso ndo kiungo muhimu kwa mwanadamu. Uso ndo kiungo kitukufu sana kwa mwanadamu, na sio kwa mwanadamu tu, hata kwa mnyama. Uso ni udhun sharif, kiungo kitakatifu hiki. Sasa binadamu anapokiweka chini kiungo hiki kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu huwa anafurahi sana, huwa umejidhalilisha kwake yeye. Ndio maana Mtume anasema katika hadithi, aqrabu ma yakunu al-abd, ukaribu zaidi anaokuwa mja na Mola wake, Wa huwa sajid, ni pale alipokuwa na sujudu. Fa akthiru fihi min ad-du'a, fanyeni wingi wa kuomba dua wakati muko katika sijida pale, kwa sababu ukaribu wako na Allah huwa ni ukaribu ambao hauna mfano. Na hata katika hadithi Mtume anasema Ibilisi anapomuona mwanadamu amesujudu, Ibilisi ulia, akakimbia, akasema ya waili, ya waili, ole wangu, ole wangu, umira ibnu adama bisujudi falahu aljanna wa umirtu bisujudi fa alayya an-nar. Binadamu ameamrishwa kusujudu akasujudu atapata pepo. Mimi niliamrishwa kusujudu nikakataa, wangu mimi ni moto. Ibilisi anakuhusudu kwa kitendo kile. Sasa leo wewe umepata siha, kwa nini huitumii vilivyo? Kwa nini leo umepata uwezo huutumii vilivyo? Kwa nini uko hai hutumii uhai wako vilivyo? Unasubiri haya ya kufiki matatu: mauti, maradhi, ufukara. Na usiseme kwamba Mungu mi hajanipa kitu. Wewe hapo ulipo una mambo ambayo Mungu amekupa mwingine hajapata. Maana tukisema utajiri, sote hapa ni matajiri, kwa sababu Mtume anasema usimtizame mtu alo juu yako, mtizame yule alokuwa chini yako. Maana ukimtizama alo juu yako utazikufuru neema zote za Mwenyezi Mungu. Lakini mtizame yule alokuwa chini yako, alokuwa hamiliki shilingi 100,000, na yule wa 100,000 amtizame yule hamiliki 50,000, na yule 50,000 amtizame alokuwa hamiliki 20,000, na yule 20,000 amtizame alikuwa hamiliki 5,000, na yule amtizame yule ambaye hana kabisa, na yule naye aangalie kwamba mimi nina siha na afya na uwezo. Na kama huna chochote, lakini kuna mambo unapitana, Mungu hakunyimi yote. Ipo mmoja katika masaibu wangu anasema yeye ana uwezo, ana malori, anapeleka bidhaa mbalimbali, ana kila aina ya neema, lakini akitaka kulala hapati usingizi, anageuka geuka kitandani yamnatan wa yasratan, mpaka ile bedsheet ya kujifunika anashtukizia usiku imesokotana kwenye kiuno, utafikiria alikuwa anataka kucheza ngoma. Yote anatafuta usingizi. Lakini anasema wale wafanyakazi wake, tena tanboy yule ambaye yuko katika lori tu, anasema akiuweka hapo mto wake ni tofali, anamwamsha mpaka anashindwa, wewe amka amka amka, huyu analala hivi, mimi usingizi usiupati, inakuwaje? Yule ana neema kubwa anaipata, yeye anampa mshahara na mtuma huku na kule, lakini akiweka kichwa tu huyo hayupo tena. Tena sio katika kitanda cha 6 kwa 6, chini ametandika tu kikeka chake kijamvi, alafu mto wake ni tofali ameweka. Huyo atalala nauman qarira alaini haniha. Wewe hupati usingizi kama ule. Hii ni neema Mungu amekupa. Sasa wewe umepata neema ya malori, huyo amepata neema ya usingizi, unakuja wenyewe tu. Ni nani atasema mie Mungu hajanipa kitu? Pale unapokwenda chooni ukatoa unachotaka kutoa, hiyo ni neema kubwa sana. Kuna watu hawapati haja miezi miwili, miezi mitatu, hapati haja. Unaonaje wewe ungekuwa umekosa haja hiyo kwa muda wa mwezi kama huo, ingekuwaje? Karitha. Ni neema. Macho yako unaona, kuna watu hawaoni. Masikio unasikia. Hizi zote ni neema, na Mungu akikukosesha hiki atakupa hiki, Mungu akikukosesha hiki atakupa kile. Basi kila mmoja ashukuru kwa aina yake kwa Allah.